Mimi nadhani tulikuwa tuna mazungumzo mapana kidogo kuhusiana na maeneo muhimu sana. Ilikuwa ni kwenye vyombo vya haki jinai vinavyofanya kazi, ofisi ya mkurugenzi wa mashtaka, lakini jambo lingine ambalo limechukua nafasi kubwa ni swala la ndoa na umri wa mtoto. Haya ni maeneo ambayo tumekuwa na mjadala mpana na tumeweza kusimamia ile misimamo yetu, kila mmoja sisi tunasimamia msimamo wetu. Kwenye swala hili la mkurugenzi wa mashtaka tumejaribu kuangalia ule ufanyaji kazi wa hiyo ofisi, kwa sababu imekuwa na mchango mkubwa sana katika masuala ya utoaji haki kwa raia. Maanake kuna tatizo hili la watu kukaa gerezani kwa muda mrefu, na hii ofisi ya mkurugenzi wa mashtaka ndio ambayo imekuwa inahusika. Kwa hiyo tumejaribu kuonyesha kwamba kwa vigezo hivi vya namna ambavyo watu wamekuwa wakikaa mahakamani wakikaa gerezani kwa muda mrefu, kuna haja ya kubadilisha mfumo kwamba badala ya swala la dhamana kuwa ni swala la upande wa jamhuri, hilo ni swala la mahakama, kwamba mahakama iwe na uwezo wa kuweza kutoa dhamana. Lakini pia kuna maeneo kama yale yanayopelekea maafa makubwa kwenye jeshi la polisi, swala la ile caution statement, yani kwa maana ya mtu anapohojiwa kwamba akiri kwamba amefanya kosa kufanya kosa, hilo tu tumependekeza kwamba liondolewe kule, lisiweze kuwa ni turufu ya polisi katika ushindi ule mahakamani. Hiyo ni swala la mahakama pamoja na yule ambaye anatuhumiwa. Lakini tumezungumzia vyombo kama Tume za Haki ya Binadamu ambacho ni chombo kinaundwa kikatiba, ni chombo cha kikatiba kinaundwa na serikali, lakini lengo ni kwamba kiwe ni chombo huru. Lakini sasa ukiangalia hii Tume ya Haki za Binadamu kwa hapo kwetu ni kama idara tu ya serikali, yani haina mchango mkubwa wa unaolingana ile anwani yake. Na kwenye hilo nimetoa mfano wa mimi mwenyewe kwamba wakati nilipopigwa risasi Morogoro mwaka 2013 tulipeleka maombi sisi kwenye tume ile ifanye uchunguzi ili yale matokeo ya uchunguzi yatusaidie sisi kuchukua hatua. Lakini kilichotokea ni kwamba walifanya uchunguzi na walikwenda maeneo mengi mengi, na hata mimi walikuja kunihoji wakati make, pamoja kwamba nilipigwa risasi lakini nilikuwa gerezani. Walikuja wakanihoji na nikatoa maelezo, lakini yale matokeo hawakutupa, na tumekaa karibuni miaka 2 mpaka leo hawakutupa yale matokeo ya nini. Yale matokeo yalikuwa ni muhimu kwetu kwa sababu yalikuwa yanatusaidia kwenda kwenye hatua nyingine ya kisheria. Kwa hivyo kwenye tume hii pia tumejaribu kuomba kwamba wawalazimishe watupe yale matokeo ya uchunguzi. Kwa hivyo hii chombo pia tumekizungumza vile vile, vyombo ambavyo ni vya haki za raia. Lakini kubwa zaidi sasa ilikuwa ni swala la ndoa.